Labda nitumie hizi sekunde chache kusema kwamba niliwamiss kinoma, yani zile route za kusafiri sijui nini, umeenda Iringa umerudi, umeenda wapi, anyways, lakini zote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe uko updated, si ndio? Mimi naitwa Danzo, you Mr. Updater. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, time nzuri ya mimi na wewe kuanza kupeana story. Sasa hapa nyuma kidogo tulipata na msiba wa taifa, unajua. Alifariki aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, umeona bwana, Benjamin Mkapa, na msiba wake ulikuwa ni mkubwa sana. Ulikuwa ni msiba ambao kiukweli Tanzania kila mmoja alikuwa ameguswa na msiba huo. Wasanii baadhi walionyesha kuguswa na msiba huo mpaka kwenda kuingia studio na kuandika ngoma, na hapa ndo tulikutana na track ya Harmonize inaitwa Amen. Beat iliyotumika humu nyuma kidogo, siku kadhaa nyuma, ni beat kama ile ambayo ilitoka kwenye ngoma ya Kayole, kama nimeitamka vizuri, ya Rosa Ree. Na hapa ndo tulikuwa na maswali, imekuwaje ametumia beat ya mwenzie? Then ukapita masaa machache sana, ikapotea ile video kwenye YouTube ya Harmonize, na ikawa imetuambia kwamba amepigwa strike na Rosa Ree, ingawa uongozi wa Rosa Ree ulishawahi kufanya interview na watu tofauti tofauti na ukasema kwamba Harmonize hakufuata terms zake za kibiashara. Tuiweke kando kidogo, tusimame hapa napotaka kukwambia leo ni kwamba leo amesimama kwenye XXL Rosa Ree, ambaye alikutana pia na swali la kuulizwa kuhusiana na Harmonize kutumia beat ya ngoma yake kwenye wimbo wa kumwimbia kumwimbia Benjamin Mkapa. Rosa Ree akasema hakupendezwa, hakufurahishwa na vitu vingi sana. So mimi nimeamua kusogezea sauti ya Rosa Ree akifungukia jibu hilo hapo kuhusiana na yeye kuchukuliwa ngoma, I mean beat yake kutumika na ngoma ya Harmonize. Rosa Ree anasema tugombane kote, sehemu ya kulia ugali, tuiache. Umeelewa? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama utapata nafasi ya kusafiri na ukaiona dunia kwa utofauti, utagundua kwamba kwenye ile nafasi ndogo ulikuwa ukiwaza ukiamini kwamba wewe unawaza sana, kuna nafasi kubwa sana unatakiwa kujiongezea, kwa sababu ni kama ku refresh akili yako. Mimi ni Danzo.
I'm not supposed to talk about it sana kwa sababu wanasheria wangu kidogo wamenibana, but then nitawapa background.
Oh yes, oh yeah.
Huo wimbo nilikuwa nimeurecord a long time ago, many months ago. Nimerecord na Jako ambaye yupo hapa na tulikuwa na feeling fulani, tulirecord from scratch. Yani alianza kupiga kinanda from scratch, like namwambia nataka kitu kiko hivi nini nini. Basi there's a time we were chilling with Harmonize na my team and stuff, as artists. Akasikia ule wimbo, because sometimes as artists mnakuwa mnasikiliza zishana, this is my track, nini na nini, So akasikia ule wimbo akaniambia, "Yo, bonge moja ya track."
Yeah, yes.
I was like, "Yeah, you like it?" "Hey, I love it. Inabidi tufanye kitu." So I was like, okay, maybe anaweza akakaa humo tukafanya something that is big. But then when we were supposed to record, yani tulikuwa tunatakiwa to record our song, akaomba beat so he can vibe to it, and then he did his things.
Oh.
Lakini the minute niligundua hicho kitu, I told him kwamba, you can't do this because ABC. Siwezi nikazungumzia so much.
Sure.
But then he did not listen. So in the next hour nikaikuta iko YouTube.
Oh, so it means ilikuwa ishafanyika.
Na niliambiwa na Jako actually. So yeah, so basically it's not acceptable.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa huo wimbo wewe uliusikia, uliuona? Mami.
Madam, wimbo umetoa wa nani, wa Rosa ama wa Harmonize?
Wa Hamo kupitia beat ya.
Yes, ulitoka. Unaitwa Amen. Unaitwa Amen.
Kwa hiyo hamna maelewano mazuri wewe na Harmonize sasa hivi because of the song, mmenuniana because of that.
I don't know, mimi sijanuna. I am not I am not happy.
Lakini you're not happy because
But I'm not mad at him eti kiasi kwamba we cannot talk. I approached him and I was like, "Bro, let's discuss this, because it's business." I am pissed at the fact that ameenda amechezea where my money is.
What did he say? Ndio.
Don't.
Do not play
Don't cross the line.
with someone's ugali, you know?
Oh yes.
Don't do that. It's not okay.
Maji ya kunywa wewe unaoshia gari, si unajua?
Yeah, ni vitu ambavyo vinaweza vikazungumziwa kwa sababu ni nguvu ya watu wengi ambayo imewekwa mule.
Yeah.
So you cannot just, huwezi ukawakosea watu heshima. It doesn't matter who you are, you know?
Aya, don't go far, don't go far.
So basically, no, you
Don't go.
Adam.
asked.
Yes.
Yeah?
Mwache Rosa. Okay.
Yeah, so basically it's something ambayo pia tuna makampuni ambayo yanasimamia mambo ya copyrights.
Ndio. Yeah.
So most people waliona vile just because wanaona maybe my name or Rosa Ree, they're like, "Ah, it's you," wanakuja kwenye comments, lakini kuna companies ambazo zinasimamia copyright.
Yeah.
So when they hear kitu kama kile kimetokea, definitely that has to happen,
Oh yeah.
Sure.
you know? Definitely, hiyo ni protocol. So it's not, it's me, the name, but then, yeah.
It's a company. Nice one. It's a business. You know what I'm saying?
Haina noma.